Nini wewe kwako kama mchambuzi, huyu mchezaji klabu imefanya scouting na hali amezungumza wazi na ametoa mifano ambayo ni hai. Je, hii mifano inaendana pia namna ambavyo hizo KPI za Genk ukija na za huku zinapokwenda, utaratibu wa kumpata huyu mchezaji mpaka anakuja ni sawa sana alichokuwa nakisema msemaji, ama kuna doubt unakuwa nayo kutokana na usajili uliofanyika dirisha dogo?
Well, vyote vinawezekana, lakini si mara ya kwanza kuona mchezaji anasajiliwa alafu anapewa program ya kukaa sawa. Mfano mzuri ni kwa Pacome Zouzoua.
Ndio.
Wakati Pacome amekuja Yanga, hatukumwona mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza. Kuna baadhi ya game alikuwa anapumzishwa, kuna baadhi ya game alikuwa anapewa dakika chache.
Yeah.
Mwalimu anamruhusu aingie mdogo mdogo, yani hakutaka kumrashi. Kama unakumbuka game za kwanza alikuwa anacheza zaidi Skudu Makudubela kabla ya kuumia kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Nadhani aliumia dhidi ya Azam, kama unakumbuka.
Yes. Yeah.
Pacome zile games alikuwa anaingia anapata dakika chache. Unakumbuka mechi ya fainali na Simba Ngao ya Jamii aliingia akapoteza mkwaju wa penalty, lakini baadaye sasa mwalimu alipojiridhisha kwamba mchezaji uko tayari kwa ajili ya kucheza dakika 90, tulianza kumuona akiwa ana perform kwenye level ya juu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vinatokea kwa watu ambao wanafuatilia football. Mimi sina uhakika na issue za kutolipwa, nimekuwa nazisikia, lakini mimi binafsi sina uhakika nazo, siwezi kuzizungumzia kwa sababu
Ndio. Yeah. Lakini tuende na la msemaji tayari.
cha msingi ni wanamhitaji kwa sababu ligi imechangamka, ushindani ni mkubwa na wanamhitaji ili kuja kuongeza upana wa kikosi, kwa sababu Ikangalombo ni winga, invited winga, ni winga ambaye anaweza kucheza kushoto na kulia, na ongezeko lake linaweza pia likamfanya Clement Mzize tukamuona anacheza kama namba 9.
Dai.
Umeona eh? So mimi binafsi sifurahishwi zaidi na kiwango cha Dube kwa siku za hivi karibuni. Kuna muda natamani kumuona Clement Mzize akiwa anasimama pale center as a number 9. And then pembeni kulia unaweza ukawa na mtu kama Ikangalombo, kushoto ukawa na Pacome Zouzoua au ukawa na Max Nzengeli, tayari Yanga inakuwa imekamilika kwa ajili ya kushindana. Kwa hiyo ungetamani kuona mchezaji wa design hii, lakini kuna mechi zinakuja. Yanga wana mechi na Simba inakuja hivi karibuni.
Na Simba ya na.
Ni game ambayo unatarajia itakuwa na space, itakuwa na mianya ya kukimbia, kwa sababu sitarajii kama Simba ataenda kufunga basi. Ni game ambayo unatarajia kutakuwa kuna space. Sasa kama space zipo, unahitaji wachezaji ambao wana uwezo wa kukimbia. Kama nilivyozungumza, Ikangalombo anaitwa Speed, nickname yake ni kwa sababu anapenda kukimbia, na kama una mchezaji ambaye anakimbia na unacheza game ambayo ina space, ina mianya, basi unamhitaji huyo mchezaji. Kennedy Musonda kwa sasa ana underperform, hatuoni performance yoyote ya kuridhisha. Kwa hiyo ungetamani mtu kama Ikangalombo awepo kwenye kikosi, lakini wao binafsi wanaona bado hajakaa sawa kwa ajili ya dakika 90. Kwa hiyo tusubiri, nadhani akikaa sawa tutamuona uwanjani, na kiu ya wana Yanga wengi itapata tiba, kwa sababu wana Yanga wanatamani kumuona mchezaji wao mpya kwamba amekuja ana kipi cha ziada. Nadhani ndo kelele zote ambazo zinaendelea.
Sasa Magunga, mchezaji alikuwa anacheza huko.
Na yeah.
Okay, fitness yake inaweza isiwe kubwa kutokana na namna ambavyo klabu inacheza, lakini mtu anaingia kama Musonda, anachokitoa unajiuliza, Musonda si yupo kwenye timu na anatakiwa aendane na speed iliyopo. Yaani huyu mchezaji mpya yuko kwenye level ambayo hawezi kuanza hata kuingia angalau dakika 10 tumuone kwenye hiyo nafasi ambayo anaingia mtu kama Musonda, na tunakubaliana Hansa ametoka kusema sasa hivi Musonda ana underperform.
Unajua Juma, kuna inawezekana yes, Musonda hayuko sawa sawa, lakini utimamu wake wa mwili inawezekana amefikia pale ambapo mwalimu yeye anahitaji.
Uko sawa. Anahitaji.
Na inawezekana pia Ikangalombo akawa na vitu vingi ambavyo anaweza kavifanya uwanjani kuliko Kennedy, lakini utimamu wake wa mwili haupo sawa sawa. Kwa ili Young Africans wamfaidi kwa siku nyingi zaidi, haupaswi kuteki risk ya kumchukua mchezaji na kumpeleka kiwanjani moja kwa moja.
Japo Yanga wamewahi kumpeleka mchezaji anaitwa huyu alienda Singida Black Stars akaondoka kaenda sasa hivi huko nje.
Gede.
Joseph, mnakumbuka eh?
Haihalalishi sasa kama walikuwa sawa sawa.
Gede alikuwa anapata fitness humo humo mwanzoni, ndio mpaka
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Na wewe ndio ulikuwa unamtetea.
na mimi nilikuwa namtetea, nasema huyu ni striker, na watu wa Yanga wakawa wanasema hapa bado, yani hapa yuko 50 hivi hata
Umesikia Juma? Kuna vitu viwili watu wanashindwa kuvielewa.
Kuna fitness ambayo watu wanaita ni match fitness, utimamu wa kimwili wakati unaendelea kucheza, mwili unazoea.
Okay. Okay.
Lakini kuna fitness ambayo inaandaa mwili kwenda kupata huo utimamu wa kimwili ndani ya mchezo. Huo utimamu wa kuandaa mwili kwenye uwanja wa mazoezi, kuna vitu vingi ambavyo hapa vinatokea. Ukifuatilia vizuri sana, Ali hapa amezungumzia issue ya program ambazo walimu wa mazoezi wanatoa. Zile program sio rahisi na si kwamba kila mtu anaweza akafanikisha kile ambacho huwa anakitaka. Na kuna wakati mwingine inahitaji mchezaji ambaye ana moyo wa uvumilivu kweli kweli kufikia yale malengo. Mfano, kuna baadhi ya timu unaweza ukaenda wenyewe programu yao ya kwanza kwenye fitness wakakwambia ufanye cardiovascular fitness. Haya ni aina ya mazoezi ambayo huimarisha mapafu na moyo. Na mazoezi haya yana involve zaidi mbio, mbio ndefu zile. Ukiwa unacheza mpira unaweza ukaelewa siku mwalimu akisema mazoezi kwamba jamani leo tunaenda mbio ndefu. Sio jambo rahisi. Na wakati mwingine anaweza kataka ufike pale wenzio ambapo wamefika.
Ndio.
Kuna issue ya kwenda gym session, kuimarisha misuli, kiuno, mwili wa juu ili uwe sawa sawa kwa ajili ya kwenda kushinda mipambano kiwanjani. Wakati mwingine pia unaenda kutafuta wepesi. Kuna mazoezi ya kumfanya mchezaji kuwa mwepesi zaidi kiwanjani.
Ndio.
Ukitoka hapo, kuna issue za nutrition kwa maana ya kupata lishe bora ili kuendelea kuimarisha misuli na vitu vingine, kulipia tissues hizo ambazo zinakuwa zimekutana na shida.
Vyakula.
Baada ya hapo, Juma, lazima kuandae kisaikolojia kabla hujaenda kupokea issue za tactical, issue za kimbinu kutoka kwa walimu. Lazima uandaliwe kisaikolojia. And then wakati unaenda kupewa mikakati kwenye uwanja wa mazoezi sasa ukaingia, ndio maana unasikia kuna mchezaji anafanya tu mazoezi mwenyewe bado hajaanza kufanya na wenzie. Ukishaanza kufanya program na wenzio pale, maana yake unakuwa unahusishwa kwenye program mbalimbali za mwalimu za wote kiujumla. Na mpaka unaenda pale tayari wameshakufanyia medical monitoring. Wameshakufanyia tena vipimo vya afya, kwa sababu inawezekana wakufanyia vitu vyote hivyo, lazima wahakikishe pia wakufanyia check up. Hali yako iko sawa sawa, unaweza ukaanza program na mwalimu. Kwa hiyo ukishatimiza vitu vyote hivyo ndio unaanza sasa program, unaenda darasani kwamba bwana Ikangalombo, sisi tunacheza hivi, tunataka ufanye hivi. Inawezekana ndio wewe unaweza ukafanya kitu 1 2 3, lakini sisi hatutaki uexceed hapa, hatutaki upunguze hapa, tunataka ufanye kitu 1 2 3. Hivyo vitu Juma haviwezi kufanyika kwa wiki moja. Haviwezi kufanyika kwa wiki moja.
Evans, mbona unamwangalia nani?
Anamwangalia kwa umakini.
Namsikiliza kwa sababu anavyoviongea ni vitu vya mpira. Kama sio mtu wa mpira huwezi ukaelewa.
Okay. Kwa hiyo tumpe muda Ikangalombo.
Na pia inategemeana na nature ya mchezaji.
Yes.
Okay.
Kuna mwingine yeye ni ana uwezo kwa adapt kwa uharaka zaidi. Yaani zile programs zinazotolewa akawa anafanya kwa uharaka zaidi ili kuendana na mahitaji. Kuna mwingine labda ndo aina ya wachezaji wale wavivu. Yaani yeye speed yake ina, yani haitabiriki. Leo atafanya kwa ubora, kesho atakuwa chini. Na mwalimu yeye anaangalia graph. Kwa sababu mwalimu hawezi kumfuata Ikangalombo akamwambia upo tayari. Yeye anachukua ripoti kutoka kwa makocha wengine. Ehe, mchezaji amefikia wapi? Na uzuri wa wale wana GPS.
Yeah, GPS.
Zile GPS zinapima performance ya mchezaji kwenye uwanja wa mazoezi. Na ndio maana mazoezi yakiisha wanakusanya zile GPS tracker zote, wanaanza kuzikagua kwamba performance yako leo Juma iko vipi, na jana ilikuwa vipi, juzi ilikuwa vipi.
Yeah, work rate.
Na wakishakagua wanaanza kuangalia sasa, je, wachezaji gani wamefikia mahitaji ambayo sisi tunahitaji kwenye uwanja wa mazoezi ili waende kutumika kwenye mchezo unaofuata. Na ndio maana kuna mchezaji unakuta anajua kweli mpira lakini acheze, unakuta mazoezini work rate yake ama jitihada zake sio sawa sawa na watu ambao
Sawa sawa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.